Na sasa kwenye taarifa niliyodokeza awali ni kuwa serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu imetoa notisi ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa majaji wa mahakama kuu kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mwavuli wa BBI. Kinara wa ODM Raila Odinga na maafisa wa afisi kuu ya BBI pia wamewasilisha malalamishi yao. Aidha, uamuzi huo uliotolewa Alhamisi wiki jana unaendelea kukosolewa na wandani wa Rais Kenyatta pamoja na wandani wake kinara wa ODM Raila Odinga.
Serikali jioni hii itatutumua misuli huku ikijipanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama wa wiki jana uliopiga breki mchakato wa marekebisho ya katiba na kwa kiwango kikubwa kusimamisha rege ya BBI. Kupitia naibu mwanasheria mkuu Kennedy Ogeto, serikali imewasilisha kesi katika mahakama ya rufaa ikitaka uamuzi wa mahakama kuu ulioharamisha mchakato wa BBI ubatilishwe. Katika ombi lake, Ogeto anataka kesi hiyo isikizwe mara moja. Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga na kamati elekezi ya BBI pia wamewasilisha kesi nyingine mahakamani, maombi yao yakiwa sawia na hayo, lakini pia kando na hilo wanasema wao si watumishi wa serikali. Serikali inapania kutetea nafasi ya rais katika mchakato mzima wa BBI, haswa wakati mahakama ilitoa uamuzi kuwa rais anaweza kung'atuliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye. Aidha, serikali itapinga kauli kuwa rais hawezi kuanzisha mchakato wa BBI kama ilivyoelezwa na majaji wa mahakama kuu. Haya yanajiri huku wakereketo wa BBI wakizidi kukosoa uamuzi huo wa mahakama kuu.
If you read it, you listen to what they were saying, it's like they were picking ones from somebody. Isn't it? It is as if the judgment was written somewhere. Si ndio? Especially when you see them going on a diatribe on the president, attacking the president in a judgment.
Kennedy Mureithi, NTV.